Namuona Nabii Esther huyu hapa. Namuona Nabii Esther na kundi lake kubwa kweli kweli. Hebu nifanyie hivi, mpelekee Bishop hii pale. Ningependa nikukaribishe sasa Nabii Esther ili na wewe uje utusalimie kwa dakika mbili tatu na uwatambulishe na watu wako wote. Lakini pia unajua watu zamani walipoenda kwa wafalme, mfalme alikuwa na uwezo wa kuchagua watu katika kundi la wale watu, akaamua wabaki kwenye mji ule. Kwa hiyo na mimi leo ukiwatambulisha nitaamua kuchagua mtu yoyote au watu wowote wabaki hapa. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ni wakati wako sasa wa kuweza kuwakaribisha, na vizuri wasimame hapa ili waonekane na watu, maanake wamevaa vizuri sana. Karibu sana, karibu sana. Karibu, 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 uendelee tusalimie dakika chache.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom wana wa Ngurumo. Mheshimiwa Dr. Balozi wa Amani, Nabii Mkuu, baba yangu mimi Esther. Ni heshima mbele za Mungu kuwa kwa hii madhabahu. Ninanyenyekea katika mafuta haya. Shalom mama. Shalom askofu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu leo kuwa kwa hii madhabahu ya Ngurumo. Sana. Ni tendo la kibali, neema na heshima mbele za Mungu mimi kuweko hapa. Na hata wewe mgeukie mwenzio, mwambie haujakosea wala sio bahati mbaya. Ni heshima mbele za Mungu. Niko hapa kama mtoto wa baba. Baba yangu mimi hapa. Na Mungu alipofungua kibali mimi kuweko hapa, hakuna nguvu inaweza kunizuia. Leo ni Jumapili, lakini nikasema baba nakuja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuongeze makofi kwa ajili ya Marikia aliye kwa hii hema ambaye ni mama yetu. Mama, nimefurahi kukufahamu. Nafurahi sana kuweko hapa. Mungu akubariki sana. Asante kumtunza baba. Amen. Lakini pia nishukuru Mungu kwa ajili ya askofu kaka yangu, si ndio? Mungu akubariki askofu kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mheshimiwa Nabii Mkuu, balozi wa taifa, nikupongeze kwa kazi nzuri baba. Tunajifunza kitu kwako. Hongera kwa kazi kubwa unayoifanya. Mungu azidi kukuweka. Mungu azidi kukubarikia kwa ajili ya watu kama sisi. Leo hii tuko hapa, yamkini kuna watu walitusukuma, tumejipata tumeangukia mikononi mwako. Wow, glory be to God. Na niseme tu na nitoe angalizo. Watu wanaokuja hapa wanaonekana, yani tukiongea habari za baba utasikia chawa. Hivi wewe kweli unavyoniangalia nafanania kuwa chawa? Niko hapa kwa kila Mungu alichokifanya kwetu. Na yoyote anayekanyaga hapa kuna kitu Mungu amemfanyia kupitia nabii mkuu. Na niseme ukweli, pasipokuwa na mtu, Mungu hafanyi kazi pasipo watu. Na Mungu hafanyi kazi na kila mtu, bali kuna watu wanawachagua. Na kati ya mtu aliyechaguliwa ni baba yangu mimi, Nabii Mkuu GeorDavie.
Basi wote tungekuwa hivi. Hata mimi kusimama hapa nimechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, neno nasema mwanamke alimwendea nabii baada ya mume wake kuweka watoto rehani na kufa. Na alikuwa akitembea na nabii pia, lakini akafa kwa ajili ya madeni. Yuko na nabii lakini amekufa kwa ajili ya madeni. Mke wake akasema hata kama ulifanya kazi na nabii na umekufa, nitamwendea nabii yule yule. Yamkini kuna mtu hapa amekwama, lakini mimi kuna kitu nitakipokea. Nabii alipompa tu maelekezo, jaza mafuta vyombo, akasema vyombo vimekoma. Mafuta yakakoma, vyombo vimeisha. Wapendwa, ukienda kuoga hauwezi kuchukua kijiko, utachukua beseni. Yamkini tuna vyombo vichache na kimojawapo ni baba yetu. Hebu waacha tuwaseme vizuri watu ambao Mungu amewainua nyakati zetu. Kuna watu ni vyombo, hauwezi ukachukua sahani ukafagia uwanja, itabidi uchukue mfagio. Kuna watu ni sahani na kuna watu ni mfagio. Lakini kuna mtu ni chombo kinachotimiza kusudi. Na nabii mkuu mheshimiwa, yeye ni chombo kinatimiza kusudi. Alifika kwetu madhabahu ya Mamre pale Kilimanjaro. Alipofika akatimiza kusudi, akaonyesha ubaba. Akaonyesha kwamba yeye ni baba. Nikasema hiki ni chombo Mungu amekileta kinatimiza kusudi. Sasa kwa nini usiende na chombo kinachotimiza kusudi? Kwa nini usitembee na hicho chombo? Bwana Yesu asifiwe. Akaja kwenye madhabahu yetu, akaangalia. Wakati mwingine unaweza ukahisi uko sawa, lakini baba yako akija atakwambia hauko sawa. Ndio uzuri wa kuwa na baba. Nikasema wow, nimepata baba. Bwana Yesu asifiwe na ngurumo. Nataka kukuambia kama ningekuwa Arusha, nikimaliza ibada madhabahu yangu ingekuwa hapa. Sio utani, huo ndio ukweli. Kila kitu kimeshiba hapa. Mziki ukipiga hapo unajisikia kupona. Waimbaji wanaimba hapo unajisikia kuhama level. Niende wapi? Petro akasema tuende kwa nani? Kwako yako maneno ya uzima. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Ngurumo. Nataka niwaambie kizazi tunachoenda nacho ni kizazi ambacho kazi yake ni kukamata wachawi na kufungua ubalozi wa umbea. Kwa hiyo tunaenda kizazi ambacho tutakosa baba kama hawa. Yoyote tu akisimama amebarikiwa, huyu atakuwa amejiunga. Nani alikwambia mchawi ana mafanikio? Yesu pekee ndiye mwenye mafanikio. Alimkuta Petro hajavua usiku kucha. Alipomtazama tu akamwambia katweke mpaka kilindini. Tuko hapa tusubiri matamko, na leo ni mwanzo wa mwezi. Baba yangu akisimama, mimi napokea matamko, tunapokea. Tunaingia April tukiwa na neno la unabii. Petro alisema kwa neno lako. Amen. Kikawaida science, nature haikubali kuvua usiku, kuvua mchana. Amen. Akamwambia usiku kucha hii mambo haijawezekana, hii issue imekuwa ngumu sana. Lakini kwa neno lako, kwa nini uko hapa? Baba, tumekuja kufuata neno. Tumekuja kufuata tamko. Kuna kitu tumekuja kupokea. Watu wanaojielewa say I connect. Unapokuja majira kama haya, mahali kama hapa, sadaka yako, mimi nimeipenda hii madhabahu. Yaani tangu nimeingia ni sadaka. Tena haziko kwenye bahasha, ziko wazi kabisa. Ila ni kushauri. Samani baba, nishika hii kidogo. Usichange hii kupiga ruti hapa mara 6. Ninakuombea neema. Kuna mtu amenielewa hapa? Usichange hii kupiga ruti 5. Ninakuombea mawe ya nguvu. Kama baba yetu Walivyo. Unajua baba kikona, siku moja babangu Mzee Bendera akaniambia hivi, Bishop Bendera wa kanisa la Ufunuo, akaniambia, mwanangu, niko na nabii mkuu anakusalimia. Akaambia amenishika tu, amenisalimia, kaniweka milioni 1 mkononi. Hiyo ilikuwa salamu. Bwana Yesu asifiwe. Alivyo baba ndivyo wana walivyo. Amen. Ukisoma Samuel wa pili 13, neno la Mungu linasema David akaambiwa na Sauli, nenda mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Nini nimekuja hapa? Waweza kuwagusa watu wote, lakini usimguse Sauli. Waweza kumwangusha Goliath, ila usimwangushe Sauli. Waweza kuangusha watu wako unavyotafuta, ila usisubutu hapa. Kuna watu nyuma yako baba wanakuombea. Moja wapo ni sisi hapa. Kinachomwangusha Goliath sio yale mawe na manati, ni upako walionao watu wa Benjamin. Wakirusha tu hawakosi hata unywele. Na leo nabii yuko hapa aturushie. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu, mimi nimekuja hapa na mume wangu, la ni mchungaji wangu pia, anaitwa Pastor George. Naweza nikampa dakika moja apunge pale alipo. Amen. Naomba wageukie watu wa Mungu wamuone mume wangu jamaa. Mungu akubariki, asante kuongozana na mimi. Lakini pia nimeongozana na watu wa itifaki ambao wako hapa mbele. Naomba mgeuke mumsalimie nabii mkuu tafadhali. Amen. Lakini pia baba, asanteni. Nimeongozana na kwaya yetu ya kanisa, na nikasema nikisema asante ungewapa nafasi moja tu na wao waseme asante. Amina baba. Na naomba niweke sadaka yangu miguuni pako. Ingawa hapa zinakuwa wazi, basi naomba nisiweke wazi. Kwa sababu moja, nataka ibasha yangu uwe nayo, kwa naomba isikae wazi.